Jambo ndugu na marafiki, natumaini nyinyi wote mko wazima katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imepatikana niko hapa kazini na nilikuwa nikisoma Biblia na napenda leo nichangie na wewe yale ambao nimejifunza kwa siku ya leo. Inawezekana umeshawahi kusoma maandiko haya ambayo mimi nitatumia na ukaisikia kwa njia ingine, na pengine si njia ambayo ulisikia ili make sense kwako, lakini hii njia ambayo mimi nataka nikufunulie leo, kwangu mimi naamini ndiyo maana yake. Na leo tutajifunza tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 22. Tutasoma kitabu ya 22 tukianzia mstari wake wa kwanza na mpaka mstari wa 14. Basi na nitafungua Biblia yangu. Tutasoma kwa Swahili, wale ambao wanaongea Swahili vizuri. Sana sana ndugu zetu wa Kongomani ambao wameishi hapo Tanzania, mumebahatika kupitia hapo na kuongea Swahili kama ipashwavyo. Sisi wengine bado tunaongea hiyo Swahili yetu ya Kongo. Najua kuna watu wanasema kwamba Swahili imezaliwa Tanzania, alafu ikaenda Kenya, ilipofika Kenya ikaugua, alafu wakaipeleka Kongo ili waitunze, lakini Swahili ikakufia Kongo. Sasa Swahili ambayo sisi tunaongea sio Swahili safi au Swahili bora, ni Swahili ambayo tunapiga piga, yani iko mechanic. Na basi kwa hiyo nitaomba usijudge sana Swahili yangu, lakini usikie ni nini Mungu anataka kuongea na wewe. Ujumbe gani unapatikana hapa siku ya leo. Amen. Basi nitasoma kitabu ya Mathayo sura yake ya 22. Mathayo sura ya 22 mstari wake wa kwanza mpaka 14. Mathayo 22. Patikana kwa page, yes. Na basi tusome. Nasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake waite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakuja. Wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakakamata watumwa wake wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akautelekeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, Wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Naomba uhighlight hiyo mahali imesema wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Sasa tuendelee kusoma. Harusi ikajaa wageni, sorry. Lakini alipoingia ule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona na mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Tunaelewa hapa ni wakati wale ambao walikuwa wamealikwa, mmoja akaenda njia zake, akaenda shambani, mwingine akaenda akafanya biashara yake, lakini walikuwa na ualiko. Sasa mfalme akawaambia, mwende mlete mtu yoyote ambaye mtampata hapo njiani. Na walipowaleta au watu wamekaa sasa hapo kwa hiyo harusi, huyo mfalme alipoingia akatizama akakuta kuna mtu mmoja ambaye hajavaa mavazi ya harusi. Tuendelee kusoma. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna mavazi ya harusi? Hilo ndilo neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wanataka kujua zaidi, mnaweza mkasoma, mnaangalia vile Mungu ama huyo mfalme alimuchukua huyo mtu akawaambia wamtupe kwa giza ya nje mahali kuna kilio na kusaga meno. Kwa nini alitupwa? Sababu hakuvaa mavazi ya harusi. Na wewe ambao unanisikia leo, je, umevaa mavazi ya harusi? Sababu kuna watu ambao tunaitwa Wakristo lakini bado hawajafahamu kwanza mavazi ya harusi ni nini. Na hapo basi mimi nina swali lingine. Kama huyo mfalme aliwatuma watu akawaagiza kwamba walete wema na wabaya, kwa nini basi amuhukumu mtu ambaye amevaa mavazi ya kwake ya kibinafsi? Na kwa kujibu hilo swali, tunakuta kwamba wale ambao waliletwa walipewa na muda ama walipewa mavazi mapya ya kuenda hapo kwenye harusi. Lakini huyu ndugu mmoja alisema ama aliamua kuenda hapo kwa harusi akivaa mavazi yake ya kibinafsi. Kama wewe ni mwalikwa kwa kwenda mbinguni, unataka kwenda kwa mavazi yako mwenyewe ama unataka kwenda na mavazi ya yule ambaye amekualika? Hapo ndipo kuna message mzuri sana. Sisi sote tunaenda hapo harusi, lakini unataka kwenda kwa mavazi yako, kwa nguvu zako mwenyewe, ama unataka kwenda ukivaa mavazi ya harusi? Na hiyo mavazi ya harusi ni vazi ambalo unapewa ili wewe uingie kwenye harusi. Ukiingia na mavazi yako mwenyewe utatupwa nje. Sasa mavazi ya harusi ni nini? Unasikia? Mavazi ya harusi ni nini? Sababu sisi sote tunaenda kwenye harusi, lakini mavazi ya harusi ni nini? Na hapo basi, ili tuelewe mavazi ya harusi ni nini, nitaomba tusome katika kitabu ya Isaya sura yake ya 61 na mstari wake wa 10. Tutasoma katika kitabu ya Isaya 61 na sura yake ya 10. Isaya Nabii Isaya. Isaya, asoma Isaya 61 mstari wake wa 10 ili tuelewe mavazi hayo ni nini. Mstari wa 10 unasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Kama unataka kwenda kwenye harusi, inabidi uvikwe mavazi ya wokovu. Tunaendelea. Amenifunika vazi la haki. Unavaa mavazi ya wokovu na unafunikwa vazi la haki. Sasa sio wewe ambaye unajivalisha hayo mavazi, ni yeye ndiye anakufunika na vazi la haki. Sasa haki sio jambo ambalo unatafuta kwa nguvu zako. Ukilitafuta haki mbele za Mungu kupitia nguvu yako, ni kama vile wewe unataka kuenda kwa hiyo harusi ukizivaa mavazi zako wenyewe. Haki tunayoipata inapatikana katika Bwana wetu Yesu Kristo peke yake, na nje ya Yesu Kristo hakuna mwanadamu aliye mwenye haki. Na hiyo ndio kwa sababu, acha nikupatie ufunuo fulani. Watu hawaelewi kwa nini Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa kwa maji kwa kutimiza haki yote. Sasa inamaanisha nini? Mtu yeyote ambaye anamwamini Yesu sio lazima abatizwe kwa maji. Ukisha kumwamini Yesu, wewe unakuwa ndani ya Yesu. Hiyo haki ya Yesu inakuwa haki yako. Ubatizo wa Yesu inakuwa ubatizo wako wewe. Ndio kwa maana hata huyo mwizi hapo msalabani alimwamini, na kwa sababu Yesu alikuwa ameshabatizwa, kupitia ubatizo wa Yesu, huyo mwizi naye ameokolewa. Si kwa nguvu yake, lakini kwa nguvu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo haki ya Mkristo. Nitasoma tena ili usikie vizuri. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Ni Mungu ndiye anakuvika mavazi ya wokovu, na hiyo wokovu ambayo Mungu anakuvika, hiyo wokovu ni Bwana Yesu. Wokovu ni Bwana Yesu. Sababu Daudi anasema katika kitabu ya Zaburi sura yake ya 47, Bwana ndiye mwanga wangu na mwokozi wangu. Bwana ndiye mwanga wangu na wokovu wangu. Wokovu sio jambo fulani. Wokovu ni mtu wa Yesu Kristo. Sababu Yesu kwanza, hiyo jina peke yake Yesu inamaanisha Mungu Mwokozi, Mungu Mkombozi. Sasa wokovu ni mtu, kama vile tunavyosema neno likafanyika kuwa mwili, na huyo wokovu sasa amefanyika kuwa mwili. Sasa wewe nakwambia, nakuuliza, unataka kwenda kwa harusi kwa kuvaa mavazi yako mwenyewe, ama unataka kuvaa haki? Unataka kuvaa wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Anasema amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilembe cha maua. Amena. Ni Yesu ndiye anayekufunika wewe ambao umeokoka. Na hiyo vazi ambayo unafunikwa inaficha uchafu wako. Wakati unaenda hapo harusi, huyo mfalme hatizame nini inapatikana ndani mwako, sababu umevaa hiyo mavazi ya harusi.
Sasa wewe ukitaka kwenda kwa kuvaa mavazi yako mwenyewe, inamaanisha kwa matendo ya nguvu zako wewe utakuwa sawasawa na yule ndugu ambaye alitupwa motoni, ametupwa nje sababu hakutimiza sheria ya mfalme. Alitaka kwenda kwa kuvaa mavazi yake yeye mwenyewe. Mavazi yako ni nguvu ya mikono yako kwa kutaka kupata haki mbele za Mungu. Ni nguvu ya kutaka kutimiza sheria ili upate ufalme wa Mungu. Sisi hatupate ufalme wa Mungu kwa nguvu ya mikono yetu. Hapana. Watumishi wengi wameleta mafundisho ambayo sio mafundisho ya kweli. Yanasikilikana kwamba ni mafundisho ya hekima, lakini sio mafundisho ambayo inazuia mwili kwa tamaa zake. Mwili ina tamaa zake, na Mungu hapendi mwili. Mungu anataka Mkristo aende kwa imani. Na kupitia hiyo, nataka tusome basi kitabu ya Wakorinto sura yake ya kwanza, mstari wake wa kwanza mpaka no, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 30. Tusikie nasema nini. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Tusikie nasema. Inasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu. Unasikia? Tumepata kuwa katika Kristo Yesu. Kisha anasema aliyefanyiwa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Kristo amefanyiwa hekima kwetu ambayo inatoka kwa Mungu. Kisha anasema na haki. Kristo amefanyiwa hekima, tena amefanyiwa haki. Unaelewa? Na utakatifu na ukombozi. Sasa huyo Kristo ndiye amefanyiwa haki, amefanyiwa hekima, na ndiye tena amefanyiwa wokovu wako wewe. Sasa ili ya kuvaa vazi la haki inabidi kumvaa Kristo. Unaelewa? Kupata haki mbele za Mungu inabidi wewe umvae Kristo. Na hapo basi tunasoma katika kitabu ya Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 26. Wagalatia 3, takuwa ku page Wagalatia 3. Okay. Maani sana. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26. Tusome na tusikie. Tumeongea kuhusu kumvaa Kristo, sababu Kristo amefanyika kuwa haki, amefanyika kuwa hekima kwetu sisi. Sasa ili uvae hiyo vazi ya harusi inabidi umvae Kristo. Ukitaka kwenda kwa mavazi yako mwenyewe, unamwacha Kristo, utatupwa. Acha tusome 26 mpaka 28. Nasema, acha tusome tusikie. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Kuwa mwana wa Mungu sio kwa njia ya matendo yako, unakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya imani peke yake katika Kristo. Tunasoma, sio mimi naongea, ni maandiko niko nasema. Msije kusema huyu kijana anatuambia, hapana, ni Biblia ndiyo tuko tunasoma. Hasa anasema nini? Katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Haleluya. Vazi la haki kwako wewe mwanadamu ni Yesu Kristo.
Umebatizwa katika Kristo, unavaa Kristo. Sasa Kristo ni nani? Kristo ni neno lake. Ukishabatizwa ndani ya neno la Mungu, sio hapana kwa maji, hapana. Unabatizwa katika neno. Ubatizo wa maji hawezi ukasafisha nafsi yako, ni neno. Neno ndio linasafisha nafsi yako. Sasa wewe ukishabatizwa katika neno, ukishabatizwa katika Kristo, sasa umemvaa Kristo. Kristo ndiye haki. Kristo ndiye wokovu. Kristo ndiye vazi ambalo litakufikisha kwenda katika hiyo harusi. Na ukiona mfano mzuri wa Yakobo na ndugu yake Esau. Yakobo alivikwa vazi la kaka yake Esau. Wakati sasa baba yake Isaka alitaka kumbariki, akasema, nasikia sauti ni ya mwanangu Esau, lakini harufu ya vazi lako ni ya mtoto wangu Esau. Harufu ya vazi ambayo mimi na wewe tunavaa ni hiyo harufu ya mtoto wa Mungu ambaye ni Yesu. Na huyo Yesu ndiye vazi letu la haki. Huyo Yesu ndiye amefanyikwa kuwa vazi lako mimi na wewe. Unapomvaa, unavaa Kristo, wewe ni mwenye haki. Umesamehewa dhambi zilizopita, za leo na za kesho. Sio kwamba wakati unatubu Mungu anakuambia kuja mwanangu, anakupa hilo vazi. Kisha ukifanya tena dhambi anakuambia nipe vazi langu. Hapana, mimi sikujua kama wewe utatenda hayo. Hapana, mimi siabudu Mungu kama na huyo. Huyo ni comedian. Sababu Mungu ambaye mimi naabudu ni Mungu ambaye anajua, amehesabu siku zangu, amehesabu miaka zangu, amehesabu kila step ambayo mimi nitafanya, alafu akanipa wokovu wake. Alafu akasema yote imekwisha. Amesema yote. Kwangu mimi kutaka kutimiza kitu fulani ili nishike wokovu nisiupoteze, ni kusema kwamba simwamini Bwana wetu Yesu kwa ile ambayo alifanya pale msalabani. Na wakati sasa mfano wa Esau na Yakobo, hiyo vazi ambayo Yakobo alivaa ilikuwa ni vazi la Esau. Baba yake amesema, nasikia sauti ni yako wewe Yakobo, lakini sababu ya harufu ya vazi ambao umevaa ni vazi ambayo inatoa harufu kama ya shamba ambayo Mungu amebariki. Ni vazi ambayo inanuka damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukivaa vazi hilo, vazi la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Bwana wetu Yesu atafanya yote iwezekanavyo ili wewe usiende jehanamu. Sababu wakati Biblia inasema yeye Yesu amefanyika kwetu kuwa hekima, kuwa haki na kuwa wokovu. Itabidi tujiulize, wokovu huo ni wa muda gani? Na kwa hiyo nitaenda kusoma kitabu ya Waebrania sura yake ya 5 mstari wa 9. Waebrania sura yake ya 5 mstari wa 9. Waebrania 5 mstari wa 9. Nasema sababu tunataka tutambue, tuelewe Yesu amefanyika kuwa haki, amefanyika kuwa hekima, amefanyika kuwa wokovu kwetu. Sasa huyo wokovu ni wa muda gani? Ndiyo maana tunasoma sasa Waebrania sura yake ya 5 mstari wa 9 anasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Yesu alifanyika kuwa wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Sio wokovu wa muda fulani, ni wokovu wa milele kwako wewe unayemtii. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanamuuliza Yesu wakisema, sasa tufanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Yesu aliwaambia, mapenzi ya Mungu, mumniamini, mumuamini yule ambaye Baba alimtuma. Walitaka kutimiza kazi za Mungu. Yesu akawaambia kazi ni moja, mumuamini yule ambaye Baba aliyemtuma. Na kwa kuamini hata mapepo nao yanaamini, lakini kuna tofauti. Kuamini ni kuamini kwamba huyu Yesu ndiye Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi. Sababu kuna Wayahudi ambao waliamini, lakini wakati aliwaambia kwamba mimi ndiye, wakakataa. Naye akawaambia, msipoamini kwamba mimi ndiye, mutakufa katika dhambi zenu. Sasa dhambi ambayo inapeleka mtu katika moto wa milele ni kutokuamini kwamba yeye ndiye. Na sasa ingine kitu ni kuamini kwamba ile kazi ambayo yeye aliyofanya ilikuwa kwa ajili yako. Sababu tukisoma katika kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura ya 15, hapo ndipo tunaona kuna definition ya Injili. Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Sasa tunafundisha alizikwa akakufa, lakini atuelezee watu alifufuka kwa sababu gani. Alifufuka kwa sababu ya haki yako. Kwa kufufuka kwake ndio tulipata haki. Sio haki ya leo na kesho inaisha. Sio mafundisho ambayo watu wanakuambia inabidi ushikilie imani. Hapana, hatushikilie imani. Wakati wewe unaokoka, uhusiano wako wewe na Mungu unakuwa ni uhusiano wa baba na mtoto. Unapofanya makosa, anakuchapa, anakurekebisha, lakini hautaisha kuwa mtoto wake. Na kama ni kufa, pengine unaweza pitia kifo ya mateso, lakini wokovu hautaupoteza. Kwa nini mimi nasema hivyo? Sababu kuna tohara inayofanyika ambayo ni tohara ya kiroho. Unaona, wakati Yesu alikufa, kulikuwa na hiyo veil ambayo ilikuwa imetutenga na Mungu. Wakati Yesu alikufa, ile veil ilichaniwa, ilipasuka kuanzia juu mpaka chini. Na wakati wewe mwanadamu unaokoka kupitia neno la kweli, hapana kupitia maji ya ubatizo, hapana, kupitia neno la kweli. Na neno la kweli ni ile ambayo mimi nakwambia, unamwamini Mungu kwa yale ambayo alifanya juu yako, kazi yako imekwisha. Yeye amesema yote imekwisha. Sasa kuna kuwa hiyo kutahiriwa kiroho. Kutahiriwa kiroho ni wakati Mungu ana separate mwili na nafsi, sababu Mungu Yesu alikuja kuitakasa na kuiokoa nafsi yako. Mwili huyu utaharibika, utaendelea kuwa na dhambi, lakini sasa ni nafsi ndiyo inatakaswa na inawekwa muhuri na Roho Mtakatifu. Sio kwamba wakati unafanya tena dhambi Mungu anakuja anatoa huyo muhuri, wakati tena unatubu anarudisha huyo muhuri. Ukienda kununua chupa ya maziwa alafu kuna hiyo muhuri ambayo ni seal, ukikuta imefunguliwa, hata na wewe mwenyewe utasema hapana, mimi siamini kama hii kitu iko sawa. Lakini wakati Mungu anaweka hiyo muhuri yake hawezi akaitoa. Sio kwamba wakati unafanya dhambi anaiongoa, wakati unatubu anairudisha. Hapana, sio wokovu wa kweli hiyo. Hii ni mafundisho ya kweli. Utakapoamini haya, roho yako imeokoka. Ukiamini hii ambayo mimi nakwambia, unavaa Yesu, unavaa Kristo, na ndiyo wokovu wako huyo. Wakati Mungu atakuwa anasikia, anaangalia yale ambayo unatenda, wewe sio mwenye haki kupitia matendo. Esau alitaka kupata urithi kwa nguvu zake, ndio kwa maana alienda kuwinda mnyama ili amletee baba yake ili apate urithi. Na ndio kwa maana ukisoma wakati Biblia inakwambia nimempenda Yakobo Alafu Esau nimemchukia. Esau ni mfano wa mwili na Yakobo ni mfano wa mtu wa ndani. Mungu anauchukia mwili sababu mwili umelaaniwa na una matendo machafu. Ukisoma Wagalatia 5 utaelewa matendo ya mwili. Kuna uasherati, kuna wizi, kuna uongo. Haya yote yanasema yako ndani ya mwili, hapana ndani ya nafsi, sababu nafsi yako hapo imesha tahiriwa. Katika Agano la Kale, wakati mwanadamu alifanya dhambi, Mungu, roho ya mwanadamu ilikufa, nafsi na mwili vikawa kitu moja. Hapa nakuelezea habari ya wokovu, vikawa kitu hii moja. Sasa dhambi ambayo ulifanya kwenye mwili ilifanya najisi nafsi yako. Ndiyo kwa sababu wakati Biblia inasema wakati Yakobo alitoka Misri, alitoka na nafsi sijue karibuni ngapi. Hawaseme mili, hawaseme watu, sababu nafsi na mwili ilikuwa ni kitu hii moja. Na ukitizama sasa, wakati walikuwa wakifanya dhambi, Mungu alikuwa anasema waende wakanawe kwa maji ya kawaida, kuanza asubuhi mpaka jioni wawe wametengwa, na wawoshe mavazi yao kwa maji, alafu kisha ibada watakuwa wamefanyiwa wenye haki. Sababu aliwaambia muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hiyo wakati utakatifu ulikuwa unaupata kupitia njia ya kimwili. Sababu Mungu alikuwa anakaa nao. Na aliwaambia ukienda huko porini unataka kujisaidia, ufunike hiyo uchafu, sababu wakati mimi Mungu ndakuwa nikitembea hapo porini nisikutane na uchafu wako, sababu hiyo ni najisi. Sasa kama hujaelewa tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya, nini inafanyika ndani ya kiroho, utaendelea kufundisha utakaso kwa Agano la Kale, unaliweka kwa Agano Jipya, unakuta unachanganyikiwa. Katika Agano Jipya hatutumii tena maji kwa kutakasa wala kwa kusafisha wanadamu. Tunatumia sasa ni neno la Mungu. Sababu amesema watakase kwa neno lako, neno lako ndiyo kweli. Sasa hilo neno ndiyo Yesu, ni Yesu ndiye anatakasa. Ndio kwa maana hiyo 1 Thessalonians 5:23 anasema, now may the God of peace himself sanctify you completely. May your whole spirit, soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Ukimalizia hapo anasema, he who promised is faithful and he will do it. Sio wewe, he will do it. Ndio kwa maana wakati niliwaambia hapo mwanzo, wengi hawajaelewa kwa nini Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa ili wote watakao kuwa ndani yake, wote watakao mvaa wameshabatizwa naye. Ukiona wakati Paulo anasema I have been crucified with Christ, it is no longer I who live but Christ who live in me. Paulo hakuwa hapo msalabani na Yesu, lakini wote ambao wanamwamini wakati Yesu alitundikwa walikuwa pamoja na yeye. Wote ambao wanamwamini wakati Yesu aliwekwa ndani ya maji akatoka walikuwa pamoja na yeye. Ndio kwa maana ukisoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 15 mstari wa 3 anasema nyinyi tayari ni safi. Yohana 17 mpaka 19, 17, 17, 19 anasema nimejitakasa kwa ajili yao. Ndiyo maana Yesu alibatizwa. Amebatizwa kwa ajili yetu ili wakati tunamwamini yeye, ile ubatizo wake na kuwa ubatizo wetu. Sasa kama kuna mtu ambaye amefariki akimwamini Yesu na alikuwa hajabatizwa kwa maji, huyo mtu ameokoka, sababu Yesu ametimiza haki ya huyo mwanadamu. Na hiyo ndio kwa maana huyo mwizi alienda mbinguni, alienda paradizoni, sababu alikuwa amepitia katika ubatizo wa Yesu. Wakati Yesu alibatizwa, wote ambao wanamwamini walikuwa pamoja na yeye. Wakati alikufa, wamefufuka pamoja na yeye. Kama nilivyowaambia Wagalatia 2:20, I have been crucified with Christ. Paulo hakukuwa hapo, hatukumuona hapo. Lakini wakati Christ alikuwa hapo kwa msalaba, Paulo alikuwa pamoja na yeye. Wewe na mimi tulikuwa pamoja na yeye.
Na wakati amebatizwa, have been baptized with Christ. Ndio wanakuambia wale ambao wamebatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo. Kristo sasa ndiye vazi la haki katika harusi ambao tunakwenda hako. Mungu awabariki. Ni mimi mtumishi Cornerstone, niko kazini, nilipenda leo ni share hiyo kidogo na wewe. Kama kuna swali, usisahau kutuandikia wala kulike hii video. Na hivyo basi naomba, sijawahi kuenda live sababu sijui vile nitafanya hivi, niko na practice. Tuko tunataka tuweke platform ambao tutakuwa tunaongea mimi na wewe na kuinvite, unakuja live, tunaongea, tuna share, tunaongea mambo ya Mungu. Kama unapenda hiyo idea, like this video na utuelezee yale ambayo tunapasha kufanya ili tusaidiane. Mungu awabariki nyote. Ni mimi mtumishi wenu Cornerstone. Barikiwe.